Watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Baraka ya watoto katika ndoa si juhudi ya mwanadamu, ni baraka ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Baraka ya watoto katika ndoa si juhudi ya mwanadamu, ni baraka ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wazazi wajibu wetu kuwaelekeza watoto kumjua Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Mafundisho mema ya neno la Mungu ya watoto, mavazi ya heshima, chakula kinachojenga mwili, mahali pazuri pa kulala, vyote hivi ni wajibu wetu. Malezi mabaya ya wazazi wengi kwa watoto humuhuzunisha Mungu na kuzuia baraka. Malezi mazuri tuwapayo, ndipo Mungu anatubariki. Mafundisho mema ya neno la Mungu ya watoto, mavazi ya heshima, chakula kinachojenga mwili, mahali pazuri pa kulala, vyote hivi ni wajibu wetu. Malezi mabaya ya wazazi wengi kwa watoto humuhuzunisha Mungu na kuzuia baraka. Malezi mazuri tuwapayo, ndipo Mungu anatubariki.
Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Wale watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu.
Wale watoto katika njia iwapasayo ya
Na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Walee watoto katika njia iwapasayo ya kumjua Mungu, iwaongoze maishani mwao hata watakapokuwa wazee. Huu ndio wajibu wa pekee na heshima kubwa kwetu iliyokabidhiwa na Mungu kwa wazazi kufanya kwa niaba ya Mungu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu, nimuhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana uzima wangu, ni muhofu nani? Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha nyumbani mwake mbinguni, atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Baba yangu na mama yangu wakiniacha, bali Bwana atanikaribisha nyumbani mwake mbinguni, atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Atanifundisha na kuniongoza katika njia yake iliyonyooka. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani Bwana Siku zote za maisha yangu niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kila mtu amepewa karama yake ili kutumika shambani mwa Bwana. Uimbaji na uinjilisti, ukarimu, ualimu na nyingine nyingi. Hebu jiulize rafiki, karama yako kama inamtukuza Mungu, ama wewe ni mtumishi legelege shambani mwa Bwana, ama wewe ni mtumishi legelege shambani mwa Bwana. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja.
Kwa kweli wewe
Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Bwana anawaita wanaume wote na wanawake kuwa watumishi shambani mwake, wote twende milimani na mabondeni, mijini, vijijini, tukawalete wengi kwake kuwa wanafunzi wa Yesu na waokolewe. Twende wote kwa pamoja kama Yesu alivyoagiza. Twende wote kwa pamoja kama Yesu alivyoagiza. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja.
Kwa kweli wewe
Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa Kuwa Bwana yu karibu kuja.
Kwa kweli wewe.
Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Mungu alitambua umuhimu wa mwanadamu, akaweka utaratibu. Alijua atafanya kazi, atachoka, akampatia siku maalumu ya kupumzika, ni Sabato pekee. Mungu alitambua umuhimu wa mwanadamu, akaweka utaratibu. Alijua atafanya kazi, atachoka, akampatia siku maalumu ya kupumzika, ni Sabato pekee. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Ni agizo la Mungu kupumzika siku ya Sabato kwa wote waaminio. Siku sita tufanye kazi zetu zote, lakini siku ya saba ni pumziko kwa watu wote. Ni amri ya Mungu. Ni agizo la Mungu kupumzika siku ya Sabato kwa wote waaminio. Siku sita tufanye kazi zetu zote, lakini siku ya saba ni pumziko kwa watu wote. Ni amri ya Mungu. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na itakuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ni mmoja ambaye ni umoja wa nafsi tatu za milele, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye hapatikani na mauti, hatawaliwi na wakati, ana uwezo wote, anajua yote na yuko juu ya yote. Mungu ni mmoja ambaye ni umoja wa nafsi tatu za milele, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye hapatikani na mauti, hatawaliwi na wakati, ana uwezo wote, anajua yote na yuko juu ya yote. Hatawaliwi na wakati, ana uwezo wote, anajua yote na yuko juu ya yote. Utatu Mtakatifu,
Huo ni upendo,
ni upendo wa Mungu kwa viumbe vyote daima, anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na viumbe vyote. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Utatu.
Utatu Mtakatifu,
Huo ni upendo,
ni upendo wa Mungu kwa viumbe vyote daima, anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na viumbe vyote. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Haleluya.
Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Mungu ni mmoja wa nafsi tatu
za milele.
Yeye hana ukomo na yuko nje ya uwezo wa mwanadamu.
Kumuelewa kwa akili zake, isipokuwa anajulikana kwa wanadamu kwa kujifunua yeye mwenyewe.
Mungu ni mmoja wa nafsi tatu
za milele.
Yeye hana ukomo na yuko nje ya uwezo wa mwanadamu.
Kumuelewa kwa akili zake, isipokuwa anajulikana kwa wanadamu kwa kujifunua yeye mwenyewe. Utatu Mtakatifu,
Huo ni upendo,
ni upendo wa Mungu kwa viumbe vyote daima, anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na Utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Utatu
Utatu Mtakatifu,
Huo ni upendo,
ni upendo wa Mungu kwa viumbe vyote daima, anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na viumbe vyote.
agape pendwa
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Utatu
Utatu Mtakatifu,
Huo ni upendo,
ni upendo wa Mungu kwa viumbe vyote daima, anastahili kuabudiwa, kupendwa sana na kutumikiwa na viumbe vyote.
agape pendwa
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Haleluya.
Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen.
Haleluya.
Sifa, utukufu ni vyake milele na milele. Amen. Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Ni raha, ni raha kuishi na Mwokozi, kuishi ndani yake. Mapepo hayana nguvu tena kwa neno lake. Ondoka litamkapo jina la Mungu. Ondoka litamkapo jina la Mungu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Bwana Mungu wetu yupo kila mahali, anatutazama, atatubariki kwa hakika. Mtegemee, atairudisha nafsi, ni muweza yote. Atairudisha nafsi, ni muweza yote. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio
Siri ni Yesu na utajiri, siri ni Yesu, afya bora, siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema, siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Mafanikio, siri ni Yesu na utajiri, siri ni Yesu, afya bora, siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema, siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Mafanikio, siri ni Yesu na utajiri, siri ni Yesu, afya bora, siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema, siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu.
Siri katika maisha ya ndoa ni Yesu. Usituone tuko hapa, ni kwa sababu ya Yesu ametufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bila Yesu hata ungefungiwa ndoa angani bure. Imekuwa.
Mbegu ndogo inapopandwa huota na kuwa mche ambao humwagiliwa maji na kutiwa mbolea ili kufanya ukue na kuzaa matunda. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Mbegu ndogo inapopandwa huota na kuwa mche ambao humwagiliwa maji na kutiwa mbolea ili kufanya ukue na kuzaa matunda. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Kama usipolelewa vizuri na utakufa kabisa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Rafiki, tunayo nafasi ya kurutubishwa na Yesu na kuwa miche ile inayozaa matunda. Ruhusu Yesu mkulima mwema akufanye mche ule unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Rafiki, tunayo nafasi ya kurutubishwa na Yesu na kuwa miche ile inayozaa matunda. Ruhusu Yesu mkulima mwema akufanye mche ule unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Unaofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sisi tangu tulipomwamini Yesu Tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa, au miche iliyodumaa na inayokaribia kufa. Sisi tangu tulipomwamini Yesu tumemwagiliwa maji tele na mbolea ya kutosha, tumekuwa miche inayokuwa na kuzaa matunda. Kwa imani viziwi wasikia, kwa imani wagonjwa wanapona, kwa imani hata wasio na watoto watapata kwa jina la Yesu. Kwa imani viziwi wasikia, kwa imani wagonjwa wanapona, kwa imani hata wasio na watoto watapata kwa jina la Yesu. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu, wala tusije yumba yumba. Kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu, wala tusije yumba yumba. Kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Hata shetani akitujaribu, wala tusije yumba yumba. Kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Ni imani pekee ina nguvu, ni kwa imani twahesabiwa haki. Kwa imani ya Yesu tukiomba lolote tutapata kwa jina la Yesu. Ni imani pekee ina nguvu, ni kwa imani twahesabiwa haki. Kwa imani ya Yesu tukiomba lolote tutapata kwa jina la Yesu. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu, wala tusije yumba yumba. Kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, Akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Bwana tuongeze imani, tusije tukatetereka, hata shetani akitujaribu tusije yumba yumba, kwa imani ya Yesu pekee hakika tutashinda. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Ikiwa twaamini Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu watafufuka. Ikiwa twaamini Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo hao waliolala katika Yesu watafufuka, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao. Kwa sababu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui lolote, wala hawana ijara, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa sababu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui lolote, wala hawana ijara, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha Kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao. Wengi wetu twajawa na kiburi, twajisahau kuwa hatudumu. Sote tunapita, tunapita kama upepo, twatoweka kama umande. Tafakari wema wa Mungu katika maisha yako, nawe fanya hima sasa. Wengi wetu twajawa na kiburi, twajisahau kuwa hatudumu. Sote tunapita, tunapita kama upepo, twatoweka kama umande. Tafakari wema wa Mungu katika maisha yako, nawe fanya hima sasa. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona, yote na tuyapendayo, yote yatapita, kamwe hayatadumu, dumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona, yote na tuyapendayo, yote yatapita, kamwe hayatadumu, dumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Wengi wetu twang'ang'ania dhambi, twajisahau hukumu ya mbele. Dhambi ni uasi, tafakari pendo la Yesu, fanya hima, tubu sasa. Tafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako, fanya hima sasa. Wengi wetu twang'ang'ania dhambi, twajisahau hukumu ya mbele. Dhambi ni uasi, tafakari pendo la Yesu, fanya hima, tubu sasa. Tafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako, fanya hima sasa. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona, yote na tuyapendayo, yote yatapita, kamwe hayatadumu, dumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona, yote na tuyapendayo, yote yatapita, kamwe hayatadumu, dumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona, yote na tuyapendayo, yote yatapita, kamwe hayatadumu, dumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Fanye Mungu muumba wako awe ni wa kwanza. Haya yote tuyaona.
Kamwe hayatadumu, yanapita, yanapita. Mungu ni wa kwanza. Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana. Wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume. Haleluya, ni mshindi, ndiye astahili heshima zote. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana. Wokovu una yeye leo hata na milele. Mungu ni mkuu, sifa zake na zivume. Haleluya, ni mshindi, ndiye astahili heshima zote. Haleluya, haleluya, amen. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Wenye uhai wanne nao wanamsifu, wenye uhai wanne nao wanamsifu,
Wazee 24.
Hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Hao wote wanamuimbia, wanamsujudu Yesu ni mfalme. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Jeshi la mbinguni nao wamtukuza, maserafi makerubi nao wamsifu, astahili Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Viumbe vya mbinguni na vya duniani vyote vyamtukuza huyo Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo, astahili sifa zote Mwana Kondoo. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, nasema yeye ni Mungu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa, Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, nasema yeye ni Mungu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Unirehemu Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Unirehemu Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Nitamwita Mungu ni mtakatifu, yeye ni Mungu ndiye kimbilio wakati wa shida, nasema yeye ni Mungu. Anatufariji, tubariki na kutuokoa. Nitamwita Mungu ni mtakatifu, yeye ni Mungu ndiye kimbilio wakati wa shida, nasema yeye ni Mungu. Anatufariji, tubariki na kutuokoa. Unirehemu Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Unirehemu Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako.
Ee Mungu, hakika nitakuhimidi milele hata milele. Amina.
Ee Mungu wangu, nitakushukuru kati ya watu, na uhimidiwe Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Amina. Ee Mungu wangu, nitakushukuru kati ya watu, na uhimidiwe Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Amina. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, nasema yeye ni Mungu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, nasema yeye ni Mungu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Nitamwita Mungu aliye juu, yeye ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, nasema yeye ni Mungu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa.
Wanadamu tumepewa maarifa na uwezo wa ajabu ambao tunautumia kufuga viumbe vyote vilivyoko majini, nchi kavu na hata vinavyoruka angani. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Wanadamu tumepewa maarifa na uwezo wa ajabu ambao tunautumia kufuga viumbe vyote vilivyoko majini, nchi kavu na hata vinavyoruka angani. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Ajabu, ajabu, tumeshindwa kufuga kiungo kimoja tu kilichoko katika miili yetu, nacho ni ulimi. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Ulimi ni moto tena ni upanga mkali, kwa neno moja huleta ugomvi, masengenyo mengi, majivuno, uongo usioisha. Kweli ulimi huu tuwe makini kwa ndimi zetu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Ulimi ni moto tena ni upanga mkali, kwa neno moja huleta ugomvi, masengenyo mengi, majivuno, uongo usioisha. Kweli ulimi huu tuwe makini kwa ndimi zetu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Ulimi hutoa laana, kwa ulimi hutoa tena baraka, kwa ulimi twamuhimidi Mungu na kwa ulimi twamkataa Mungu. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya.
Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya. Mungu aliweka ulimi ndani yetu utumike kutangaza fadhili zake, rehema na neema yake kwa wanadamu. Jisalimishe sasa kwa Yesu, ndiye awezaye kufuga ndimi zetu kupitia Roho Mtakatifu na kutufanya sisi sote kuwa viumbe vipya.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Wasafiri wa mbingu, Mwokozi yuaja,
Bwana na aje.
aja kama mfalme na si seremala tena.
Bwana na aje.
Aja na utukufu na tumshangilie, Bwana na aje turuke.
Bwana na aje. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Tulioshinda dhambi tuimbe na tuseme,
Bwana na aje.
Shetani na wadhambi wao wanatamani.
Bwana asije.
Ni mwisho wa dhambi, kifo na maombolezo. Bwana na aje turukeruke.
Bwana na aje. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Timia upendo, mwisho wa mambo yote.
Bwana na aje.
Yatimia wokovu, siri ya mambo yote.
Bwana na aje.
Wokovu ni kwa wote na tutangazeni sasa.
Bwana na aje.
Turukeruke.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege.
Turuke, turuke, ruke.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Turuke, turuke wote.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege.
Turuke, turuke, ruke.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Turuke, turuke wote.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege.
Turuke, turuke, ruke.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Turuke, turuke wote.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Turuke, turuke, ruke.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Turuke, turuke wote.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Tumika ili uheshimiwe na Bwana. Tumika, tumika kijana, tumika mzee, tumika, sote tutumike ili tuheshimiwe na Bwana. Tumika ili uheshimiwe na Bwana. Tumika, tumika kijana, tumika mzee, tumika, sote tutumike ili tuheshimiwe na Bwana. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Kwa mali zako tumika, kwa nguvu zako tumika, kwa karama yako tumika, kwa pesa zako tumika, kwa mali zako tumika, kwa nguvu zako tumika, kwa karama yako tumika, kwa pesa zako tumika. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Tumikia Baba atamuheshimu. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu.
Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana. Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana.
Tumika,
Tumika, tumika, tumika, uheshimiwe na Bwana.
tumika, Tumika,
Tumika, tumika, tumika,
uheshimiwe na Bwana. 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 Tumika,
tumika, tumika, tumika,
uheshimiwe na Bwana.
Yesu
asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.
Gharama ya wokovu wetu ni nani angeilipa? Asingekuwa huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni mara ngapi umejiuliza, ni nani angekuokoa? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi? Gharama ya wokovu wetu ni nani angeilipa? Asingekuwa huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni mara ngapi umejiuliza, ni nani angekuokoa? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi?
Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.
Sisi wa dhambi, akatambua thamani yetu, akashuka kutukomboa, akashuka mkombozi Yesu kwa ajili yetu wa dhambi. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana, ni upendo wa ajabu kwetu sisi wa dhambi, akatambua thamani yetu, akashuka kutukomboa, akashuka mkombozi Yesu kwa ajili yetu wa dhambi. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana.
Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.